Coming up in the game is so easy. Mi sipendi kuona wasanii wengine wakicomplain, maana mi nahisi ukiwa msanii mzuri sahihi, yani kutoka kwenye game ni rahisi sana. Unaweza imba tu wimbo yani wa kiajabu ajabu yani uka hit kabisa yani, maana kuna mitandao TikTok mwanzo imerahisisha vitu, unaweza hit hata kidunia sahihi. So you keep doing you, man, keep doing you and prove yourself sometimes, prove yourself because huwezi tarajia mtu akaja akakuamini tu. Hata sisi tumekuwa, tulipokuwa tukianza kuna watu ambao na naelewa jinsi unavyohisi, maana hata mimi nilipokuwa nakuwa kuna watu ambao yani walikuwa nahisi da, yani mchizi hawezi kunisupport, mimi msanii mkali. Oe, na kwenye documentary yangu itapokuja utaiona, umeshaelewa? Maana nitaweka kila kitu wazi, hata watu majina nitawataja tu na kila kitu. So kile ninachomaanisha ni kwamba you have to really prove yourself. Unaelewa? Maana game yenyewe pia, game pesa nyingi sana inatumika, wakati mwingine hairudishi, pengine sasa wakati pengine kuna mtu wa kukusupport, ni wewe tu uoga kwamba hajui kama kweli wewe utatoboa ama hautatoboa, ama pengine uwezo wako ni gani, maana hujauthibitisha, huja prove uwezo wako. Maana mtu akijua uwezo wako anajua anaweza muongezea angalau kiasi hichi. Umeelewa? So yeah, kaza mzee, usiwahi kuwaza kwamba mtu anafaa kuwa katika nafasi fulani ama ukiwa na mawazo yao utakuwa frustrated sana, maana maisha ni marefu, maisha ni mapana na yana kina kirefu. Umenielewa? So yeah, let's get it. Somebody say Freddy underscore Cheko. Freddy underscore Cheko anasema, do you think singing in English can take you globally? And why Otile don't sing in English the most? I sing in English. You don't like my music in English. You know what I mean? And I slap, man. I slap. I be slapping the music. Let me acha nijiambe kidogo. I usually slap, bro. But you don't like it. I feel like kitu kimoja nitasema na East Africa, and I appreciate it. I feel like East Africa uzuri wako unatambulika na Kiswahili tu, yani mkiimba Kiswahili yani. Lakini mbona kama naweza imba Kizungu na nikaimba kwa lyrics nzuri bado, nikaipanga vizuri bado, ikawa na melody vizuri bado, kwa nini msinitambue kwamba wewe ni msanii mzuri kupitia hiyo? Lakini lazima iwe ni Kiswahili yani ndio yani unaweza nitambua yani. Kwa hiyo sema, ah, jamaa bwana, jamaa anaandika sana, jamaa anaimba sana. Mimi nahisi kwamba talent ni kitu kipana, umenielewa? Talent ni kitu kipana, msikiweke tu kwenye nafasi fulani, na hii ndio kitu nachokizungumzia, na kila ninapokizungumzia watu wanasema, wanahisi kwamba da, pengine mchizi ana downplay Swahili. Siwezi downplay Swahili hata siku moja yani. Kama kuna kitu kimoja nachokiheshimu katika maisha yangu ni Kiswahili. Nakipenda yani na kila kitu yani kwenye maisha yangu, maana imeniokoa, imenitoa kitaa, imenitoa katika matatizo. Umeelewa? And forever I'll always sing Swahili, na nitaithamini kwa njia moja au nyingine.